Natangaza kama nilivyotangaza mwaka fulani, na ikawa kama nilivyosema. Wewe ambaye ni mchawi kwenu ndani, mwezi wa 12, kabla hujaja kwangu mimi, sio kwa mwingine, kwangu mimi kusema naacha uchawi, kwanza sijui nikupe adhabu gani, maana najua nikisema tu imekuwa tayari. Maana ukifa tu hatutakujua vizuri kama ni wewe kweli. Si unajua ukifa tu utakuwa umeondoka, kama yule mwingine alivyokufa, alafu hata historia yake tunaikumbuka tu kama amekufa, ila hajatuambia vizuri bwana. Ingetakiwa arudi tu aje aseme jamani, mimi huu mguu unaotembea namna hii ni kwa sababu ya uchawi. Sasa sijui, yaani tukuweke alama, kila mtu akujue wewe ni mchawi. Kama Mungu alivyomweka Kaini alama, ninakuweka alama, sijui alama gani, lakini nakuweka alama kila mtu ndani ya kanisa na nje ya kanisa na kazini kwako akujue kabisa kwamba wewe mama fulani ni mchawi, mzee fulani, japo ni mzee wa kanisa, japo ni wakili, japo ni mwinjilisti, lakini ni mchawi. Huwekwa alama na Bwana. Haleluya. Wewe unayevimba vimba, unayevimbisha vimbisha mdomo, ndio wewe sasa nasema na wewe. Unaleta urefu na ufupi hapa, wewe ndio mchawi.
Amen. Sema tupone.
Kwanza saa ngapi? Maana nasafiri mimi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sio kama wale, wewe sio kama wale. Waonee wengine, lakini mimi sio kama wale. Watese wengine, mimi sio kama wale. Mungu wangu ni Mungu wa kukomesha mateso. Mungu wangu ni Mungu wa kuokoa. Mungu wangu ni adui wa maadui zangu, ni mtesi wa watesi wangu, ni mwamba wa kale, ni maji ya uzima, ni mti wa uzima wenye matunda ya uzima. Haleluya. Ukileta mauti, tunaweka uzima. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe jibadilishe kwa umbo lolote unaloweza kujibadilisha. Maana ukija tu kwenye wanyama, Yesu ndiye simba wa kabila la Yuda. Ukija kwenye miamba, kwenye mawe, Yesu ni mwamba wa kale. Ukija kwenye moto, Yesu ni moto ulao. Ukija kwa mfumo wa nyundo, Yesu ni nyundo inayovunja vipande vipande. Na ukija asubuhi tunakuvunja vipande vipande, usiku tunakuvunja vipande vipande. Haleluya, haleluya. Sasa siku moja nilikuwa naombea kanisa hili, nilikuwa naombea washirika wa humu ndani, niko nyumbani naomba. Wakati naomba, ghafla maombi yangu yakakata cha na yakatika. Na hivyo katika, Mungu akaniambia umefanya uzembe sana. Umefanya uzembe sana. Namuuliza Mungu, nimefanyaje uzembe sasa? Anasema, akaanza kunionyesha vitu vya ajabu. Nikawa nipo safarini kama naelekea Mwanza. Nimefika mahali fulani, kwa watu ambao wamepita njia hiyo, kuna mahali panaitwa sijui Sekenge, Sengenge, sijui Sekenge huko huko. Hivyo hivyo unavyosikia. Nimefika hapo, niko mimi na mchungaji Kiandiko na kanisa lote hili. Tuko ndani ya basi kubwa. Tumekaa humo ndani ya basi. Wakati tumekaa humo ndani ya basi, tumefika pale. Kwa historia huwa panakuwa na ajali nyingi sana, si ndio? Enzi hizo za nyuma, sijui kama sasa hivi Mungu ameshaondoa. Lakini huwa mara nyingi panakuwa na ajali nyingi nyingi sana. Kwa hiyo nikawa naona kama mlima eneo lile la mkunjo mkunjo au kama milima ya Nyang'oro. Sasa huku wengi si unajua wewe ni mtu wa Mbeya, lakini hujawahi kufika Mbeya. Kuna mahali kama unaenda Iringa pale kuna milima ya mikunjo mikunjo hivi barabara pale. Pale. Kwa hiyo yakawa yanaonekana maeneo kama hayo. Ghafla wakati tuko na basi, anayeendesha hilo basi ni mchungaji Kiandiko. Tunaenda, tumefika ile eneo, nimekupa mazingira mawili yote yanafanana hivyo hivyo. Tumefika ile eneo, ghafla tukashangaa gari imeanguka. Afu gari imeanguka na watu wake mle ndani wote, ninyi sasa, yani wewe. Unajua nikisema wewe, wewe, yani unaniangalia mimi.
Wote mko ndani ya gari. Unanielewa hapo kweli? Sasa watu wote wako mle ndani ya gari. Ghafla ile gari ikabadilika sura, ikawa mfumo wa tembo, akawa ni mnyama tembo. Kwa yule mnyama tembo, ile